Abdulswamad, Mombasa kwako bado watu wanakula muguka na ulisema ulifunga. Tunataka kuuliza hizi muguka ambao bado watu wanakula hapa inatoka wapi? Unaongea huko tauni na utembei huku. Njoo ushike hawa watu wanakula muguka, wametoa muguka wapi? Kwani hawatii sheria? Napongeza gavana mwingine nimesikia kutoka jana akiwa anaongea juu ya muguka Wavinya Ndeti, gavana wa Machakos. Fuata hiyo mtindo. Tena hiyo hali ambayo unaitumia ndio nzuri, hata hao wenzetu wangeifanya hivyo.
Mwambie Abdulswamad, mbona bado mgoko unakuja bado? Oh, kwa nini bado tunauona? Mbona
Wavinya Ndeti, jikaza kamba. Pelekeni hii muguka, wale ambao washaathirika nendeni mpime mjue ni ina sumu kiasi gani kwa mwili wa mwanadamu. Then hii muguka ipelekwa kwa maabara. Tunataka kujua ni sumu, ni mihadarati ama ni kitu ambao inakubalika na mwanadamu akule. Ndio wale vijana wetu ambao tuliwachagua, wale wabunge wetu, ikipeleka hii mada bungeni itapata nguvu. Abdulswamad, Mombasa kwako bado watu wanakula muguka na ulisema ulifunga. Tunataka kuuliza hizi muguka ambao bado watu wanakula hapa inatoka wapi? Unaongea huko tauni na utembei huku. Njoo ushike hawa watu wanakula muguka, wametoa muguka wapi? Kwani hawatii sheria? Unawatengenezea ground lakini bado wana jihadharini wale ambao wanakula muguka hapa Likoni. Tulieni kwanza, tunaitengeneza ground. Tunataka kukaa na wale kwenye meza, tujue ni njia gani ambao wataitumia wale pia wasiathirike na mali yao. Si ni mali ambao wenye waletea pesa? So wanasema wanadai hiyo ndio inasaidia watoto wao wasome. Waje kwa meza waongee vizuri, lakini wakipeleka uni wao tutaiban kabisa. Achani, juzi ulikuwa umesema unataka 300,000 kwa gari moja. Mbona muguka bado inatoka kwako? Yaani inamaanisha unasema na utekelezi. 300,000 si pesa kidogo. Mtu lazima afikirie mara mbili. Ama unasema 300,000 unasawa 30,000. So mimi namalizia nikisema hivi, vita ya muguka si muguka peke yake, bado inafuatwa na madawa. Kwa sababu wengi wana complain ya kwamba mbona muguka inafungwa na madawa bado wanaitumia. Ole wenu, tunaanzia na muguka tunamaliza. Wafuatwa na miraa, hata hizo madawa zitaenda. Zitaenda. Itaenda. Mkatae, mpende, msipende, itaenda. Tunataka masomo Kenya, tunataka kuwa na mainjinia, watu wote wasome, wafanye kila kitu, inhali tusiwe na ufakara Kenya. Nchi zingine watu wote wamesoma na wanafanya kazi wote, na hiyo nchi inaenda vizuri. Mbona si Kenya? Mbona si Kenya? Tusiunge ufisadi mkono jamani. Kusoma ni haki yetu. Kusoma ni haki ya kila Mkenya. Lazima asome. Hiyo ni haki yetu. Si lazima kazi, lazima tusome kwanza. Tujue mabaya, mema na mabaya. Baadaye tuende tukatafute kazi, barua ikiwa clean. Juzi niliona Sudi ikiwa anasumbuliwa kotini hati hajasoma. Lazima tusome kwanza, tuwe na barua clean. Ukienda mahali popote usilizwe barua, fanya kazi. Katika serikali ya Ruto leo hii nasema hivi, shikilia mahali umeshikilia, lakini ukisusa ni sauri yako. Mimi leo sina mambo mengi. Naona wabunge wenzangu wengi wanaogopa kuongea. Ongeeni mjulikana kama nyinyi mwa Kenya. Pazeni sauti zenu. Na tena ya mwisho, Abdulswamad tunakusifu zaidi, lakini hata hakuna hata siku moja mmeshawahi kufika bunge la Kenya. Hata hakuna siku mmeshawahi kuuliza bunge la Likoni liko wapi.
Kweli hapo mwambie sana kweli.
Hiyo.
Hizi habari zote unapata, tunakupongeza saa yote, lakini hakuna siku umeuliza watu wa Likoni ambao wanajidai wana bunge lao, uko wapi Abdulswamad? Hata hujatuma hata maofisa wako hapa. Tunakuhitaji ufike hapa mara moja bunge wa Likoni. Kwani inakuchukua nini gani? Kuna visa? Kama huwezi fika wewe mwenyewe, from today nakusihi, tuma wajumbe wako waje hapa. Hata sisi pia tuna ujumbe ambao tunaweza kupea ukusaidie kwenye serikali yako. Njoo hapa, tuna mambo mengi ambayo tunaweza kukupatia. Tuma watu wako hapa wakuje wachukue maoni yetu. Sio kukusifia ukae kwenye ofisi unasikia raha. Hakuna raha utasikia huko. Nilikupongeza juzi nikakwambia Abdulswamad tano tena. Ulisikia raha. Lakini saa hii umekataa kutufikia hapa. Kwani ukitufikia wani kwani tutakukula? Nakusihi tena mara ya pili, Abdulswamad, kama mahali popote ulipo utusikize, njoo kwenye bunge la Likoni. Wasikize, hawa ni wananchi wako. Kuna maarifa watakuongezea zaidi. Mimi sina nafasi wa kufikia bunge la Mombasa County. Sina hiyo nafasi. Siwezi access that parliament. So bunge langu ni hivi, ndio maana anaweza paza sauti yangu usikie. Na I hope unasikia hiyo kwenye mkono wako saa hii mahali popote uliko, hata kwenye ofisi. Si anapata? Na kuomba tena mara ya pili. Ukikawia kabla hujakuja kukutana na walibunge wa Likoni, tutakushuta. Asante wanabunge wa Likoni.